Ingine ambayo tumesoma hii, anasema huyu amesema kwamba Bwana asifiwe sana pastor, mama kanisa, asanteni sana, Mungu awabariki kwa kazi nzuri.
Eh, eh. Mm.
Mimi niliteseka nikiumia, tulikuwa tunaambiwa connect na prophetic, lazima sadaka yako ikuwe connected na prophet. Hata ukitoa 400 unaambiwa lazima ikuwe na 40 ama namba ingine ama 4, lazima ikuwe ni figure ambayo umepewa na mhubiri.
Ai, ai, ai.
Na nilifanya hivyo nikaumia, sikuwahi ona baraka mpaka nilipoanza kuwasikiza. Leo hii nimebarikiwa, niko huru na hizo vitu sifanyi tena.
Eh. Oh, Yesu wangu.
Asanteni, Mungu awabariki.
Mm.
You see, these are testimonies that are coming in.
Mm.
Unaona, kuna wengine my.
My goodness, my goodness.
Oh my God. What?
Yaani mchungaji, tumeteseka hivi.
Watu wameteseka, watu wameteseka. Na Biblia inasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Sasa leo tunapata maarifa.
Na kwa sababu ya maarifa, Biblia inasema kwamba kwa sababu mmekataa maarifa, na mimi nitawatema kama Mungu, hamtakuwa hata makuhani katika nyumba yangu.
Mm.
Na leo hii ndio tuko hapa kwa maarifa.
Mm. Kabisa.
Utajuaje huyu kuhani ni wa ukweli, huyu kuhani ni fake?
Mm. Ndio.
Maana kila madhabahu iko na kuhani.
Yes.
Madhabahu ya giza iko na kuhani, madhabahu ya Mungu iko na kuhani.
Mm. Mm.
Sasa utajua, jambo la kwanza ambalo najua,
Mm. Mm. Mm.
when the gospel of salvation proceeds material, wakati injili ya wokovu inatangulia injili ya vitu, this is a true prophet. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa ukweli.
Mhm. Ngoja hiyo tuandike polepole. Wakati injili ya wokovu.
Yes, yes, ina proceed injili ya kupata vitu, basi huyu ni kuhani wa ukweli.
Ehe. Mm. Okay. Okay.
Mhubiri yoyote ambaye anatangulia kuona wallet kabla hajaona roho yako is a tax collector and is a robber.
Eh. Mm. Mhm. Haya, nimesikia kabisa.
Umesikia hiyo? Any priest ambaye anatangulia kuona wallet before aone moyo wako ni tapeli, ni mtoza ushuru, ni mwizi, ni mnyang'anyi.
Mm. Mm. Ni mtoza ushuru,
Huyu sio kondoo, huyu si mchungaji, yeye anakula kondoo.
si mchungaji, kondoo.
Hey.
We, hey.
Hii lazima nikuwe na helmet.
Mungu tusaidie leo.
Lakini uzuri ni kwamba kila ukihubiri ukweli wa Mungu, heavens zina back up, zina kuback up, zina kuback up.
Ya heavens zinakubaka kabisa na malaika wanakuzunguka kabisa.
Exactly. Hebu jiulize kanisani kwako wewe ambao unatusikiza, mwisho ulisikia pastor wako akiongea kuhusu kwenda mbinguni lini? Kama hujasikia akiongea mambo ya kwamba kuna mbinguni, toroka my friend. Hatuko kanisani kupata vitu, tuko kanisani twende mbinguni.
Mm.
Vitu ni vile vinaongezewa. Mathayo 6:37 inasema kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na hivi vitu vingine mtazidishiwa.
Ufalme wa Mungu kwanza, ndio. Mm. Mhm.
Kama uko mahali ambapo haufundishwi mambo ya mbinguni kwanza, uko tu pale unaambiwa kuhusu gari na kazi, gari na manyumba, gari na manyumba, uko in a wrong place, run away.
Ndio. Na manyumba. Mm. I tell you.
Number 2,
Yes.
if the preacher preaches more of Jesus than themselves, is a true prophet.
Mm. Mm. Amen.
Mhubiri kazi yake ni kureveal Kristo kwako, sio kureveal yeye.
Mhm. Mm.
Kuna watu ambao wanasema kwamba mimi na ukinichezea nitakulaani, ukinichezea you must learn to acknowledge me. Yani wanafundisha submission to them more than they teach people to submit to the word of God.
To them.
Listen to this. Submission to a preacher more than you are submitting to the gospel of Jesus Christ makes you a slave. Kuinama kwa mtumishi ama mhubiri zaidi ya jinsi ambavyo unainama kwa injili, wewe ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Injili ndio inakuwa supreme. Paulo akasema, fateni mimi jinsi ninavyofuata nani? Kristo. Do you know what it means?
Mm. Mhm.
Inamaanisha nikiacha kufata Kristo, acha kunifata. That's what it means in simple.
Unanifuata kwa sababu ninafuata Kristo.
Nifate tu kwa sababu nafata Kristo.
I tell you.
Nikiacha kufata Kristo, acha kunifata. Because kuna wengine walianza vizuri ni kama wanafata Kristo.
Mm.
Something pale njiani, pale katikati, something ika happen.
Mm.
Sasa ukija kanisani, you rarely hear them talk about Jesus. Yaani Yesu unasikia tu akiongea wakati wanaanza kuomba, unasikia kwamba katika jina la Yesu. But what are they talking? Wanaongea tu mambo yao, wanaongea vile ambavyo wameenda Amerika. Mtu anapitia mambo, nyumba amefungiwa, dada yangu. Huyu mtu amekuwa akilia.
Mm.
Wewe unamwambia mambo ya vile ulipanda ndege, vile uliingia first class. First class inasaidia nini mtu? Unataka tu watu wajue umepanda ndege. What does first class has to do na mtu ambaye amelala njaa? Ndoa inavunjika.
Mtu anapitia mambo ya ugumu, watoto wamekuwa wenda wazimu kwa boma, shamba wamenyang'anywa, maanko zao wamenyang'anywa vitu, vita vimekuwa huko, mtu analala akiota mapepo inamvuruga. Alafu wewe unakuja sasa, mtu hata jui passport ni nini, hajafika airport, ndege anaonaga tu kule juu ikipita kule kwao, anaonaga tu ikipita pale juu, ikipita ikipiga kelele. Ama ingine alienda kwa mkutano wa siasa ndiye akaona mwanasiasa amekuja na helikopta. Hajawahi enda airport, hata juu airport ina procedure ni gani. Wewe unakuja kwanza, huyu mtu hana hiyo, mtu anataka life, anataka life. Badala ya kumpatia Kristo ambaye ni life, Kristo ambaye ni life, unahubiri wewe. That's a fake prophet preacher.
Okay.
Number 3,
Yeah, number 3 alafu tutasela.
if they are not humble and proud. Kuna watu ambao si wanyenyekevu, wako so proud, kitambo mfikie, protocols zimewekwa.
Ah, kwanza hapo kwa protocol.
Lazima upitie kwa huyu, upitie kwa huyu, upitie.
Hey.
Any preacher who has a lot of protocol stopping people from seeing them.
Yaani wanafika unaona ni kama hey!
Ni Mungu, wamekuwa Mungu. Prophetess, umekuwa na protocols karibu 8. Wanakuzuia nini? After all, anybody surrounding you should help you serve people better, not protect people from you.
Maprotocol za upuzi.
Upuzi, ushenzi. Na umeingia kanisani, they are borrowing this thing from Nigeria.
Saitani. Eh?
Alafu wengine wanaona kwamba ukiwa na protocol ukitembea watu wanakimbia huku na huku na huku, then it means you are anointed. You are not anointed. Let me tell you one thing that ambayo itakushangaza leo. Watu ambao wako na mafuta kamili ya Mungu ni mafuta inaleta heshima, hedhi, na ile kutii, submission. Watu wenye hawana anointing wana create physical anointing. How do they create physical anointing? Wana create watu ili waingize watu woga. Hii inaitwa artificial reverence, not supreme reverence ya kutoka kwa Mungu.
Sela.
Sela.
Kali ya I tell you.
Hey,
Hai.